Alright, welcome again to another tutorial of the topic differential equations. So in this tutorial we are going to see application of first order differential equations in dilution. So what is dilution? Okay, dilution is the process of reducing the concentration of a solute in a solution, usually by adding more solvent. So mambo ya chemistry haya, tuna solute, hiyo ni nini hiyo? Hiyo ni chumvi. Alafu tuna solvent, hiyo ni nini hiyo? Hiyo ni maji. Alafu tuna solution, mchanganyiko wa chumvi na maji. So ukitaka kupunguza kiwango cha chumvi kilichopo ndani ya maji, ndio unafanya dilution. So we do dilution to achieve the desired concentration level. So kiwango cha chumvi kilichopo kwenye maji inaitwa concentration. Kwa hiyo chumvi ikiwa nyingi sana kwenye maji tunasema ni high concentration. Chumvi ikiwa kidogo kwenye maji tunasema ni low concentration. Sasa ili tupate concentration level tunayohitaji tunafanyaga nini? Dilution. How do you do dilution? You do dilution by adding more solvent. So for example, maji yana chumvi nyingi, ongeza maji tu, itasaidia kupunguza concentration. Yeah. So to dilute a solution, you typically add more solvent like water, which decreases the amount of solute per unit volume of the solution. Kwa hiyo solute hii hapa, solute per unit volume ndo concentration. Kwa hiyo ukiongeza solvent in a solution, hii inafanyaje? Inapungua, ina decrease. Yeah. So hiyo ndo mchakato mzima wa dilution. So kwenye chemistry tulisoma the relationship between concentration and volume before and after dilution can be expressed by hiyo equation hapo, C1 V1 is equal to C2 V2. So C1 ni initial concentration, V1 ni initial volume. Wakati hiyo maana before dilution. Wakati C2 ni final concentration na V2 ni final volume, maanake after dilution. Ya kuna hiyo formula ya chemistry hiyo, just changamshana tu. So hii dilution nasema is the chemistry knowledge where differential equations are greatly applicable. So differential equations are greatly applicable kwenye hii concept ya dilution. Tutaona muda si mrefu. Now when diluting soluble substance in any solvent such as water, we consider two aspects. Kwa hiyo kuna mambo mawili muhimu sana tuna consider. Ya kwanza ni amount of soluble substance initially dissolved in the liquid, kiwango cha chumvi kilichopo ndani ya maji, and the time taken for a certain volume of solution to run out of the container. Kwa hiyo mfano let's say una beseni lina maji yenye chumvi, so maji unayapunguza. Kwa hiyo the rate of decrease of hayo maji, kiwango cha maji kinachopungua ni muhimu sana. Rate. Ukishasikia mambo ya rate ujue ni mambo ya differential equations. So kiwango cha chumvi kilichopo kwenye maji initially pia ni muhimu. Yeah, hivi ni vitu vile ambavyo ukivitafakari hivi vitakusaidia usolve maswali. Now let's see a question. Let's see a question. Hii hapa inasema 50 liters of water. Kwa hiyo kuna maji lita 50 originally containing 10 kg of salt. Ndani ya hayo maji ya lita 50 kuna chumvi kilo 10. So are in a container, zipo kwenye container. So into which 2 liters of water are poured every minute. Kwa hiyo kwenye hilo container lenye maji ya lita 50 na chumvi kilo 10 kuna mtu anaongeza lita 2 za maji kila dakika. Lakini anasema the same volume of the solution leaks from the container every minute. Kwa hiyo kumbe hiyo container ina tobo somewhere, maji yanapungua. Kwa hiyo kiwango hicho hicho lita 2 kinaondoka kila dakika. Kwa hiyo kila dakika mtu anaongeza lita 2 za maji, alafu kila dakika lita 2 za maji zinapungua. So bila shaka kiwango cha chumvi kilichomo ndani kule kitapungua, si ndio? Sasa swali nasema calculate the amount of salt remaining in the container after 5 minutes. Okay, ni chumvi kiwango gani itakuwa imebaki baada ya dakika 5?
So this is our question now. Let's solve it. Solution. So let's say S function of t, eh? Okay, is the amount of salt in the solution at time t. Amount of salt in the solution at time t. For example, when you swallow up, you can see for t is 0, okay, originally containing the amount of salt ni nini? Ni 10 kilograms. Yeah, so hiyo ni S. Sasa concentration manake sasa, concentration sasa of salt in the solution, concentration iandike tu concentration of salt au tuite solute in the solution ni nani? Ni huyu S over V. So V ni volume of water. So but hii V asema ni nini? 50 liters, eh? Ehe, originally tulikuwa tuna 50 liters. Kwa concentration of salt ni S over 50. Yeah. Sasa hii ni nini? Kilogram per liter. So hii hapa hii itafakari kwa kina. Hii concentration manake nini? Manake katika every 1 liter of water we have this amount of salt. So this one of salt for 1 liter of water. Ndo maana ya hii S over 50 kilogram per liter. Sasa tunajua lita mbili za maji zinapungua, si ndio? So sisi tunataka nini? Tunataka the salt tunajua itakuwa ina decrease. I mean the amount of salt in the solution decreases with time, eh? The amount of salt in the solution, kwa sababu si alisema kwamba kuna maji yana leak, yanatoka. So the amount of salt in the solution decreases with time. Kwa sababu yale maji yanayoongezeka, yani jamaa anaongeza lita mbili za maji, lakini hapo hapo zinapungua lita mbili za maji kila dakika kama hivi, si ndio? Haya maji yanayoongezeka hayana chumvi, haya yanayoondoka yana chumvi. Kwa hiyo chumvi lazima itakuwa inapungua kila dakika. Ndio hii the rate of change of salt with respect to time. Sasa yatakuwa yanapunguaje sasa? Hiyo ndo swali. How will they be decreasing? Okay, sasa kwa sababu fute hapa kwanza. Kwa sababu lita mbili za maji ndo zinapungua, 2 liters of water ndo zinapungua, na sisi tunajua 1 liter of water ina contain this amount of salt. It means kila dakika kiwango cha salt kinachopungua ni 2 times huyu hapa S over 50 divide by 1, ambayo ni sawa na nini? S over 25. So this one now is the amount of salt decreasing every minute. So ds dt kumbe ni sawa na negative S over 25. So this one is the amount of salt decreasing every minute. Okay, kilogram per minute. The amount of salt decreasing every minute ni hii hapa. Ndo hii sasa ds dt ni sawa na negative S over 25. So tuanzie hapo. So now kama ds dt ni sawa na negative S over 25, hii inaweza nika cross multiply ikawa like ds over s ni sawa na negative 1 over 25 dt. So I'm going to integrate both sides. Itakuwa ni ds over s sasa negative 1 over 25 integral ya dt. So this one's going to be ln of s sasa negative 1 over 25 t.
So S kumbe ni sawa na E power negative t over 25. Kwanza hapa hii ni plus c, C is constant. Integrate plus c hapa tuongeze where c is constant. Kwa hiyo kumbe S sasa ni E alafu hivi plus c. Kwa hiyo S kumbe ni E power negative t over 25 times E power c. So E power c ni constant, kwa hiyo tuseme ni A. Kwa hiyo S sasa, S ni amount of salt remember, ni sasa na A E power negative t over 25. So we have a formula ya amount of salt. We have formula ya amount of salt. Kwa hiyo amount of salt ni sasa na A ni constant, E power negative t over 25. So swali alikuwa anasema calculate the amount of salt remaining in the container after 5 minutes. So we use this formula now to solve it. Lakini kwanza let's tujue A ni ngapi constant. So we know at T0 S ni nini? 10 kilograms of salt. Sema originally kulikuwa na hii. So 10 itakuwa sawa na A E power negative 0 over 25. Kwa hiyo kumbe A itakuwa sawa na 10 kwa sababu E power 0 ni 1. So A ni 10. Kwa hiyo kumbe our formula sasa amount of salt ni sawa na 10 power EV. Sasa after 5 minutes anataka amount of salt. Kwa hiyo pale kwenye T tuweke nini? 5 over 25. So it's gonna be S sana 10 e power negative 1 over 5. So use your calculator, you're gonna get S ni sawa na 8.2 kilograms of salt. So this now is the amount of salt that itakuwa imebakia in the container after 5 minutes. So this is how you solve your example. You can see tumetumia differential equations. Now this is what happens. This is what happens. Say consider the figure below. Umeona hii figure? Si huku juu naongeza solvent, huku chini solution inapungua. Ni kama kwenye swali letu. So consider the figure below which contains S amount of salt present in volume V at time t. Okay? So S is the amount of salt au solute. Alafu dsdt hii pia tumeiona hii is the rate amount of salt present. Kwa hiyo si inapungua, tushaiona. Alafu S over V, this one is the amount of salt present in the given volume, concentration, hii pia tumeidiscuss. So ipo hivi. You see hii rate amount of salt present is direct proportional to hii negative S over V concentration. So ukiweka ukiintroduce constant proportionality, ds dt itakuwa sawa na negative k S over V. Yeah, cross and multiply hapo, ds over S itakuwa sawa na negative k over V dt. So if we integrate now both side, itakuwa ni negative k over V integrate huyu nani dt. So the amount of salt, initial amount of salt, final amount of salt. Hii ni time at the beginning, hii ni time t. So hapa nao tunapata ln of S. So these are limits of integration. Itakuwa sasa negative k over v. So hapa tuna t. So from 0 to t. So hii itakuwa ni ln S2 minus ln S1 ni sawa negative k over v. This is t minus 0. Yeah, so hii itakuwa ni ln ya S2 over S1 ni sawa na negative k t over v. K ni constant, eh? Never forget.
So hii sasa ni sana useme S2 over S1 ni sawa na E per negative KT over V. Kwa hiyo S2 kumbe ni sawa na S1 E per negative KT over V. So S2 ndo final amount of salt in the solution, S1 ni initial amount of salt in the solution, T is the time, V is the volume. Yeah, so this is a formula now we use kwenye easy concept za dilution. You can see your formula inafanana sana na hii hapa eh. Yes. Yeah. Kwa hiyo that's about dilution. Let me say see you in the next tutorial.